Msikilizaji wa Mama Mia, saa 4 dakika 47, bado tupo na Nia Mkwanda kama ambavyo umesikia hapo stori yake, safari yake ya ubunifu wa mavazi ilipoanzia, na tuna jambo letu la mama la mama, na Nia yeye amepita kwenye mikono tofauti ya malezi kwa kina mama tofauti tofauti. Sasa atatupa hapa stori kuhusiana na hao kina mama ambao wamehusika na malezi yake mpaka kufikia hapo walipo, lakini pia ngoja wakati anatoa story nitamuuliza.
Okay.
Maana pengine naweza nikauliza swali kumbe story inajibu hilo swali kabla hata sijauliza.
Inawezekana. Kwa kabla tujaenda kwenye masuala ya mama la mama, tumalizie kile ambacho tulikuwa tumekianza, eh?
Ni kweli.
Sawa, ulikuwa unasema kwamba ulikuwa ukipata hasara kwa mwaka mzima. Sasa shughuli yako ulikuwa unajiendeshaje? Maana wakati mwingine unategemea ule mzunguko wa pesa ndio uweze kuzungusha biashara. Sasa mzunguko wa pesa ulikuwa unaendaje ili wewe kuendelea kusimama kwenye biashara yako?
Kwa kweli nilikuwa natoa hela zangu binafsi kipindi hiko ili niweze kufika sehemu ambayo nataka kufika. Nilikuwa sipati faida kabisa. Sometimes hata nilikuwa napata hasara. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto yangu ambayo nilikuwa napitia na nilikuwa navumilia kwa sababu nilikuwa na malengo mbele ya kufika, na niliamini kutokana na jitihada ambazo nitafika, one day itakuja kunilipa tu, itakuja kufika pale ninapotaka kufika. Kwa hiyo nilikuwa natoa hela zangu binafsi. Imagine kama nauli ya kutoka Tabora mpaka hapa ilikuwa ni hela ambayo ya kwangu mwenyewe. Hela nikifika huku ya chakula, ya maradhi, ya kila kitu ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe. Lakini kwa biashara iko hiyo hela inatakiwa iwe ndani ya mzunguko kwa biashara. Yaani biashara inatakiwa ijiendeshe yenyewe. Sio, yani kwa mfano kama nauli ya kutoka nyumbani kwangu mpaka kufika ofisini, naenda kazini. Kwa hiyo ni lazima iwe ndani ya kazi yangu. Yaani ndani ya itakuwa ina, kama ni sawa na kuwalipa wafanyakazi. Ninavyowalipa wafanyakazi ni sawa na nauli yangu, sawa na chakula ambacho nitakula pale mchana ofisini. Kwa hiyo kipindi hiko nilikuwa nachanganya hela zangu binafsi na hela za biashara. Vitu hela ambayo natakiwa itoke ndani ya biashara nilikuwa natumia hela yangu mwenyewe.
Ni nini kikubwa ambacho kimekufanya, yaani unafikiri kuna kitu gani kikubwa ambacho umekifanya ambacho kimekusababishia uwe mmoja kati ya wabunifu bora kabisa wa magauni ya harusi ambao tunao? Nimekuita mmoja kati ya wabunifu bora kwa sababu mpaka umechaguliwa kushiriki tuzo za Harusi Awards kama mbunifu mmoja kati ya wabunifu bora wa magauni ya harusi, ina maana kwamba umefanikiwa.
Ni kweli.
Kikubwa ni juhudi kwanza. Kuwa na juhudi ya kile kitu ambacho unakifanya. Iko ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu kuna sometimes inatokea mnakesha. Sometimes unarudi nyumbani saa 8, unaamka saa 11. Kwa hiyo zote hizo jitihada kama hivyo ambavyo nakwambia nilitoka na bodaboda, imagine kutoka Keko, Bunju, Bunju Kibaha. Niliumwa mpaka na mgongo. Kwa hiyo kikubwa ni juhudi ya kitu ambacho unakifanya, kupenda kitu ambacho unakifanya. Ukipenda kitu unachokifanya ni rahisi sana kuvumilia kile kitu ambacho unapitia. Inakuwa sio maumivu yanayouma sana. Yaani unakuwa una maumivu lakini unajua ni wapi unatakiwa kufika. Hilo ni kubwa. Kingine ni service, yani customer care. Iko nacho ni kitu kikubwa sana ambacho nahisi kimenifikisha huku nilikofika. Ni kitu kikubwa sana. Yaani ni the way ambavyo unaongea na wateja, the way ambavyo unacheka na wateja, unapokea wateja, iko pia ni kitu kikubwa sana.
Sawa, Yusta umesikia? Sawa. Sasa kabla hatujakamilisha mwishoni, ili tuone sasa kwa hata yule ambaye anataka kukupigia kura kwenye tuzo za harusi anafanyaje, turudi kwenye swala la mama la mama. Kama tulivyogusia, tunaelekea kwenye maadhimisho au sherehe za siku ya mama, na katika hili tutakuwa tunapiga story na kusikia story mbalimbali ama story tofauti ambazo zinahusiana na kina mama bora ambao wamefanya kazi nzuri kwa familia na malezi ya watoto wao ama familia zao. Wewe pia ni mwanamke au msichana ambaye umepita kwenye mikono ya kina mama tofauti. Hebu tupe story za hao kina mama tofauti ambao umepita katika mikono yao, ambao ndo wamekufanya uwe Nia ambaye tunazungumza na wewe siku ya leo.
Okay, mimi mamangu alifariki nikiwa mdogo sana. Nikiwa na miaka 6, 5, mamangu alifariki. Kwa hiyo kuanzia hapo nilibakiwa na baba tu. Na obvious baba hawezi kuwa Kwa mimi mtoto wa kike hawezi kuwa mlezi wa moja kwa moja niseme, japo alijitahidi sana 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 kuwa kama mama, kuwa kama baba. Kwa hiyo ndio maana nasema nimelelewa na mikono ya mama wengi sana.
Mm.
Nimelelewa na marafiki wa baba ambao ni mama. Kwa mfano mimi na mama yangu mkubwa Mwalimu Yesia alikuwa ni rafiki wa baba.
Oh, wow.
Yani just rafiki, mume wake alikuwa rafiki wa baba, kwa hiyo ikatokea na yule tukawa tunamchukulia kama mama yetu. Amenilea sana, yani sana, mpaka kuanzia hapo niseme aliponiacha mama mpaka hapa sasa hivi nilipofika bado anaendelea kunilea.
Oh, wow.
Yani ni mtu ambaye amenilea vizuri sana. Pia na mama yangu mdogo pia naye amenilea sana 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 sana. Kwa hiyo nimepita kwenye mikono ya mama wengi kiasi kwamba nisingepita kwenye mikono yao nisingefika hapa nilipofika. Kwa sababu kuna kipindi kama niseme kama binti, kuna muda nakwama, yani lazima tu kwenye kukua kuna kipindi unakwama, unahitaji kuongea kitu na mama.
Mm. Mm.
Na baada of course nilipofika form 4 babangu alifariki pia.
Mm.
Kwa hiyo baba na mama wakawa wamefariki. Kwa hiyo yani walionilea wengi ni wamama ambao wengine sio mama zangu wazazi, wengine ni mama zangu wakubwa na mamangu mkubwa na yeye amenilea sana sana sana.
Oh, pole.
Mama mkwe wangu of course na yeye mtu ambaye amenisaidia sana hata kabla sijaolewa.
Mm.
Nilikuwa nikikwama nampigia simu, ataniambia mwanangu usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unajua sisi tulokaa na baba tofauti na watu wengine ambao wamekaa na mama zao.
Mm.
Yani ni vitu viwili tofauti kwenye maamuzi, kwenye yani mtu ambaye amelelewa na baba tabia zake hawezi kuwa sawa na mtu ambaye amelelewa na mama. Yani iko kitu nime experience pia kwenye maamuzi, kwenye kufanya vitu vingi sana inakuwa ni tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mimi kiukweli, na nikwambie kitu Damariam,
Ndio.
sijalelewa na mama, lakini na feel umuhimu wa mama. Yani mimi ni mtu ambaye sijakaa na mama mzazi kabisa, lakini kuna muda natamani kuwa na mama mzazi.
Mm.
Kwa nini natamani kuwa na mama mzazi?
Mm.
Kwa sababu bado naona ana umuhimu katika maisha yangu. Yani nalelewa na mama wadogo, nalelewa na mama wakubwa, nalelewa na mama marafiki, lakini still kuna muda naona umuhimu wa kuwa na mama.
Mm.
Iko ni kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani ambavyo mama ni muhimu katika maisha yetu.
Nia akazungumza vizuri na akaelezea nafasi ya kipekee alionayo ama anayoicheza mama ambayo mtu mwingine pia hawezi kuicheza, na hii tumeiona na inajulikana kabisa. Na wakati tunazindua hii kampeni yetu ya Mama la Mama, ilikuwa ni siku ya Jumamosi pale Samaki Samaki Mlimani City. Nilizungumza na baadhi ya kina mama wageni ambao walifika pale wakiwemo mastaa. Nilizungumza na Stara Thomas, naye alizungumza kitu kimoja akasema, ili uwe mama la mama wakati mwingine sio lazima wewe ndio uwe umeingia leba kumtoa yule mtoto.
Kweli.
Unaweza ukawa mama la mama kutokana na sifa za kuweza kuvaa ule umama na jinsi ya kuwalea watoto wa wanawake wengine ambao wamepita katika mikono yako.
Wengine.
Na hiyo katuelezea Nia hapa. Labda kama ulikuwa na kingine kwa Nia, na Nia tuambie sasa, kwa mtu ambaye anataka kukupigia kura katika tuzo hizo za harusi ambazo zinakwenda kufanyika hivi karibuni mwezi huu wa 5, anafanyaje?
Okay, kwa mtu ambaye anataka kunipigia kura ataenda kwenye Google au anaweza akaenda kwenye Instagram yangu.
Mm.
Pale juu kuna link ya kuingia ambayo imeandikwa www.awards.co.tz. Ukienda kwenye ile link, ukibonyeza kwenye ile link itakupa maelezo, utaandika na jina lako, utaandika namba yako ya simu, utaandika email yako, then utasubmit. Ukisha submit watakuletea categories tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo utaenda, utachagua Nia Lucky Fashion, then utavote. Ni rahisi sana sana sana.
Kwenye hicho kipengele ambacho umeingia wewe, mko wangapi? Mko wabunifu wangapi ambao mnawania hiyo tuzo?
Tuko watano.
Okay. Huna hofu labda pengine ya kuangushwa na wabunifu wengine?
Hapana.
Na kipi kinakupa kujiamini ukilinganisha umekaa labda na wabunifu wengine ambao pia ni bora kwenye kazi zao?
Ni bora. Cha kwanza kuwa pale tu pia ni mshindi.
Yeah, sure.
Yaani hicho ni kitu ambacho kinanipa nguvu kuwa katika wale watano, madesigner tuko wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kuwa pale tayari nishakuwa mshindi hata kabla sijawa mshindi. Hiko ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sihofii kwa sababu Katika sisi watano kila mtu, yani hiyo ndo si kitu ambacho kipo kwenye kushona, kila mtu ana mkono wake.
Oh.
Yani inawezekana mwingine ni the best kuliko wa kwangu, lakini yeye ana aina ya wateja wake na base, yani customer wake, na mimi nina wa kwangu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ambao watapenda cha kwangu, kuna ambao watapenda cha wale. Kwa hiyo hata akiwa yuko juu vipi, mwisho wa siku mimi ni mshindi tu.
Sawa, wakati tunakwenda kumaliza, nataka utoe ujumbe kwa watu ambao wanasikiliza muda huu ambao wana mama lakini hawathamini mama zao. Na wewe ni mmoja kati ya wale ambao walipoteza mama wakapita kwenye mikono ya kina mama tofauti, na bado unaona kuna uhitaji wa kuwa na mama karibu yako, lakini kuna mtu ana mama karibu yake lakini bado hamthamini wala haoni umuhimu wake. Nataka uwape ujumbe leo wakati tunamaliza mazungumzo haya.
Yani ni kitu ambacho mara nyingi sana nasemaga, hakuna mtu ambaye namuonea wivu kama mtu ambaye ana wazazi wake. Yani ni mtu ambaye namuonaga kama, yani naonaga kama ana kila kitu, yani naonaga ni mtu ambaye ana kila kitu, ni tajiri, yes, amebarikiwa sana sana sana.
Kabarikiwa.
Hicho ni kitu cha kwanza. Kama mimi ambaye sina mzazi, sina wazazi I mean, na kuona umebarikiwa, nacho tamani kukwambia jione umebarikiwa kama mimi ambavyo nakuona. Yaani jione umebarikiwa, wapende wazazi wako kuliko kitu chochote, kwa sababu wazazi ni kitu ambacho kikipoteza huwezi kukipata tena.
Ni kweli.
Tofauti na hela, tofauti na vitu vingine, huwezi kupata tena, yani hamna namna ukapata tena. Kwa hiyo ni vizuri ukithamini wakati kipo, ukipenda wakati kipo, ukijali wakati kipo, na ni kitu ambacho ni cha thamani. Yani kama hata vitabu vyetu vya dini vinasema wazazi ni Mungu wetu wa pili. Kwa hiyo kuna Mungu afu kuna Mungu wetu wa pili. Kwa hiyo huwezi kumheshimu Mungu wako bila kuanza kumheshimu huyu Mungu ambaye unakaa naye. Kwa hiyo mimi nawashauri wawapende sana wazazi wao.
Sisi tukushukuru sana Nia Mkwanda, endelea kupa mgeni wetu hapa ndani ya studio ambaye ni mbunifu wa mavazi lakini kwenye swala la magauni ya harusi. Lakini yeye pia ana story yake kuhusiana na mama. Kalelewa huyu, kazaliwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna mama la mama mmoja kahusika hapa katika malezi. Kama si mmoja basi ni wawili ama watatu. Maanake wengine kutokana na aina ya maisha ama kutokana na vitu ambavyo amepitia amejikuta amepita kwenye mikono ya mama la mama tofauti. Kwa hiyo naye atatupa story yake.
Ndio.
Tuko na Nia Mkwanda hapa ndani. Tuko na Nia Mkwanda, yeye ni mbunifu wa magauni ya harusi, lakini Nia pamoja na mafanikio ambayo anaweza akajivunia kama mafanikio sasa hivi, ana story yake ambayo alianzia mpaka hapa alipofika. Karibu sana kwanza Nia kwenye kipindi cha Mama Mia.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Mpaka naona nimeongea kwa vina. Si umenisikia?
Wanasema huwa inatokea, nimekusikia. Karibu.
Au jina lenyewe limeita.
Jina.
Limesababisha vina.
Limesababisha vina vimekaa. Karibu sana kwenye Mama Mia.
Asante sana, nashukuru.
Nia, sasa hivi ofisi yako inapatikana maeneo gani, na kikubwa mbali na magauni ya harusi unafanya nini?
Okay, ofisi zangu zinapatikana Sinza, karibu na Meda Bar, Sinza Mori, karibu na Meda Bar ndo ofisi zangu zinapatikana. Karibuni sana. Na licha ya magauni ya harusi, pia tunashona nguo za wageni waalikwa, wedding guests, tunashona nguo za kawaida, yani casual, tunashona nguo za aina mbalimbali. Lakini tumejikita sana kwenye nguo za harusi.
Kwa nini uliamua kujishughulisha na swala la kushona ama kuwa mbunifu wa mavazi ukiachilia mbali shughuli nyingine zote?
Okay, sababu kubwa ya kwanza ni kitu ambacho napenda. Ni kitu ambacho napenda, yani napenda toka zamani. Yani ni apart from nguo za harusi, napenda sana ubunifu wa mavazi. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda muda mrefu sana.
Okay.
Yani hata kipindi ambacho bado sijaanza kufanya, nilikuwa nawaza kwamba nafanya hiki ninachofanya ili nifike kufikia hili lengo. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nakaa najua natakiwa kufikia hili lengo, ni kitu ambacho nakipenda sana. Na kitu kingine pia, na yani hakuna kitu kizuri kama unamvalisha mtu afu anapendeza. Yani huduma niseme, yani service, ni kitu ambacho nakipenda sana. Yani ni ile kitu unamvalisha mtu anapendeza.
Yaani unaona ule mkono wangu umehusika pale.
Yes, yani hivyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Yani nilikuwa napenda kufanya kazi ambayo ni kazi ya mikono yangu mimi mwenyewe. Yes.
Sawa, na ulianziaje? Yaani story yako, tupe story yako jinsi ulivyoanza mpaka hapa ulipofika.
Okay, story yangu ni ndefu lakini sio ndefu sana.
Yes.
Nitaifupisha kidogo.
Sawa sawa.
Okay, mimi kama yani mtaji wa kuanza kushona nguo za harusi sio wazo, okay?
Wazo kwanza. Kabla ya mtaji.
Okay, wazo ni kama nilivyosema mara kwanza, toka mara kwanza nilikuwa ni kitu ambacho nakipenda, na mimi babangu pia alikuwa anapenda sana kuvaa.
Mhm.
Sana sana. Kwa hiyo mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa navaa nguo za kushona.
Mhm.
Mama Natasha ndo alikuwa ananishoneaga sana nguo. Of course yeye ni mmoja mtu ambaye nilikuwa napenda nikienda ananishonea nguo navaa hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda kuanzia zamani. Yaani nilikuwa kila ninachokaa nafanya na kila ninachokifanya na waza kwamba natakiwa nifanye kile kitu. Yaani ndo wazo lilikotokea ya kufanya nguo za harusi. Kwa hiyo nilivyoanza, of course nilianza kujishonea nguo yangu mwenyewe ya harusi. Ndio ilikuwa nguo yangu ya kwanza kabisa kushona nguo ya harusi.
Okay.
Mhm.
Na kabla ya hapo, of course nilianzaga na mtaji 100,000 tu, sikuanza na mtaji mkubwa sana. Ila nilianza kwa nguo za kawaida ili niweze kufika kwenye nguo za harusi, kwa sababu sio mtaji mdogo kufika kwenye nguo za harusi.
100,000 ukimaanisha kwamba na cherehani umo umo, ama hiyo 100,000 ni vitambaa tu?
Hapana, hapana, hapana. 100,000 nilianza vitambaa, kipindi hiko nilikuwa sina cherehani.
Mhm. Kwa hiyo ulikuwa unashonea wapi?
Nilikuwa nashona sehemu fulani inaitwa Keko.
Mm.
Kulikuwa na fundi kule ambaye alikuwa fundi wangu wa zamani. Nilikuwa mimi mwenyewe nikitaka naenda ananishonea. Basi kwa hiyo niliona ananishonea vizuri na nilikuwa nikivaa watu wanapenda. Umeshona wapi? Umeshona wapi? Umeshona wapi?
Umependeza.
Umependeza. Yes.
Mhm.
Kipindi hiko nilikuwa niko chuo. Kwa hiyo nikaona okay, naweza nikaanza kufanya naye kazi huku nasubiri kufika huko ambako nafikiria kufika. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, nilinunua vitenge ambazo ilikuwa ni doti mbili, I mean pisi mbili, pair mbili I mean.
Mm.
Nikapeleka kwa yule fundi. Nikamwambia fundi, mimi naomba unidesignie hizi nguo, vigauni tu viwe simple, ambavyo ni virusi dress, ambavyo vitakuwa free size, kila mtu atavaa, ili isiwe na complications za kufit, kwa sababu nilikuwa sina cherehani na nilikuwa kipindi hicho siwezi ku afford kununua ile cherehani.
Mm.
Kwa hiyo nikaanzia hapo, nikawa naenda kwa yule fundi ananishonea, nikimaliza nazipost, nafanya tu online, nikimaliza na post, zingine navaa mwenyewe, zingine naweka kwenye enga, kipindi hicho nilikuwa sina mdoli.
Mhm.
Kwa hiyo naweka kwenye enga na post. Nashukuru Mungu, nilipofika harusi yangu nikaona okay, naweza kukifanya hiki kitu. Kwa hiyo harusi yangu pia ilikuwa ni kama opportunity ya mimi kufikia malengo ambayo nataka kufika, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa tayari kiko kwenye budget, lazima nitavaa nguo ya harusi tu.
Mhm.
Kwa hiyo nikaona why not, kwa nini mimi mwenyewe nisijishonee hii nguo? Kwa hiyo nikaenda nikanunua material, nikaenda na yule fundi. Of course nilikuwa naangalia sana YouTube. Yaani vitu vingi sana nilikuwa naangalia YouTube vingi sana.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa huku naelekea kwenda kufanya kushona nguo yangu ya harusi, nilikuwa nakaa naangalia YouTube hivyo. Na kuna fundi mmoja pia alinisaidiaga sana, anaitwa Kiamilwa, na yeye ni designer wa nguo za harusi.
Mhm.
Nilimfuata nikamwambia, mimi na wish kufanya hii kazi ambayo unafanya, naomba unielekeze kama kuna kitu fulani nifuate, kitu gani nifanye ili mimi nikamwelekeze yule fundi wangu. Fundi mimi fundi wangu alikuwa gani wa Uswahili sana. Yaani ni yule ambaye anatoboa tu matobo alafu basi, yani nguo za hivyo. Basi of course alinielekeza, namshukuru sana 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 sana. Alinielekeza vizuri ili nisaidia. Kwa nilivyotoka nikaenda kukaa na yule fundi wangu. Of course niliharibu kitambaa mara ya kwanza, nikaenda nikanunua tena, afu imagine lace. Tulishona mara ya kwanza lakini nguo haikufika vile ambavyo nilikuwa nimekaa, na ilikuwa ni la kwangu mwenyewe la harusi.
Hilo ni gauni la harusi. Mhm.
Bahati nzuri ilikuwa la kwake mwenyewe.
Yes, na ndo nguo yangu ya kwanza kabisa kushona.
Nakwambia ingekuwa ni mteja.
Of course lace ni very expensive kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo nikaiharibu ile lesi, nikabidi tukanunue nyingine tena. Tukaanza kushona tena upya. Tukafanya marekebisho, yani tulikesha, yani tulifanya kazi kwa kesha, sababu pia nilifanya kitu mwishoni kidogo, kwa sababu nilikuwa kitu ambacho of course ni off, gauni yako ya harusi ya kwanza imagine, afu nataka kuishona. Kwa hiyo haikuwa rahisi, ila nashukuru Mungu, mume wangu alikuwa ananipa moyo sana sana. Na kwa sisi Waislamu nguo ya harusi unajua inatoka upande wa mwanaume. Yani yes. Yani kwa sisi Waislamu nguo ya ndoa inatoka kwa upande wa mwanaume.
Hata upande mwingine, yani nakupo ni jukumu la uko mwanaume.
Ni jukumu la yes, ni jukumu la mwanamume.
Hata kwa imani za Kikristo iko hivyo pia.
Asante, nimechukua.
Mm.
Kwa hiyo
Tuendelee.
Kwa hiyo usije ukagharamika kununua gauni lako la harusi, Maria.
ni
Sawa. Nimechukua, nimeliweka, nitalifanyia
Ehe.
kwa hiyo ni kitu ambacho ilitoka bajeti huko, Na haikuwa rahisi, yani
kazi.
Kumwambia bwana aisee, yani sasa yani kitambaa kimeharibika.
sio kitambaa kimeharibika.
Eh.
Of course kuna watu wengi, yani hakuna mtu yote aliyenisupport zaidi ya mume wangu kabisa.
Mm.
Yani kila mtu ukimwambia wewe leo ni harusi, yani of course mpaka nilikuwa nikilala naogopa yani. Lakini baadaye nikasema okay, lazima nifanye ili nifike sehemu ambayo nataka kufika.
Mhm.
Nikijaribu kwa mtu mwingine nitaharibu, bora nifanye mimi kwangu. Kwa hiyo tukapambana mpaka na ilikuwa nzuri sana. Yani ilikuwa sana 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 zaidi ya nilivyokuwa nategemea.
Ilitoka vizuri sana.
Natamani nione picha.
Tutaona picha baadaye.
Nitakuonyesha.
Mhm.
Kwa hiyo nilishona gauni, ilikuwa nzuri sana sana, japo ilikuwa sio kile kiwango ambacho nipo sasa hivi. Obvious nguo ya kwanza haiwezi kuwa the best one, lakini kwa mimi ilikuwa ni the best kwa sababu ina historia, ndio imenifikisha huko nilikofika.
Kweli. Sawa sawa.
Basi kwa hiyo nikashona nguo mbili ambazo ilikuwa ni ndoa, ilikuwa ni Maulid 2018.
Mhm.
Zile nguo ndo kwa namna moja au nyingine zimesababisha nimefika hapa nilipofika. Zingine nilishona kwa watu wengine, zingine nilinunua kwa sababu nilifanya shughuli nyingi kidogo. Kwa hiyo baada ya pale kuposti ile nguo kwamba hii ni kazi yangu, nashukuru Mungu hapo ndo nilipoanza kupata wateja, nikaanza kupata wateja, nikaposti Instagram, nikafungua sasa page official ya Nia Like Fashion. Kwa hiyo from there ndo safari yangu imeanza mpaka nilipofika hapa.
Kuna story ambayo tulisikia kwamba mwanzo pia wakati umeanza umeshamalizana na magauni yako ya harusi, sasa umeshaanza kupata wateja, ilikuwa inakupa shida pia kuwafikia wateja kwa ajili ya kuwafikishia kazi zao.
Sana sana.
Kwa hiyo ilibidi mume wako awe msaada mkubwa wa kutumia mpaka pikipiki ili kukupeleka kule unapofika.
No.
Ilikuwaje?
Nakumbuka that time tulikuwa tunaishi Kibaha.
Okay.
Mhm.
Yes. Na bado kama nilivyosema nilikuwa kule Keko kwa sababu nilikuwa bado sina ofisi. Yaani nimekaa almost mwaka nilikuwa sina ofisi.
Ndio.
Ilikuwa ni ngumu. Yaani ilikuwa ni ngumu. Imagine unampelekea mtu nguo ya harusi. Obviously lazima kuna marekebisho atakuwepo, kufit, kufanya nini. Sometimes booking wanafanya mwezi au miezi miwili kabla. Kwa hiyo unakuta mtu amepungua. Yaani hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo siku hiyo tunatoka, nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa, no, ilikuwa Jumamosi, sio Ijumaa. Ilikuwa Jumamosi. Nikatoka Kibaha, nikaenda kuichukua nguo ya mteja kwa fundi wangu Keko.
Mhm.
Nikachukua nguo Keko, ikabidi nipeleke Bunju. Mteja wangu alikuwa Bunju A, sipanaitwa polisi, sikumbuki vizuri, yani Bunju A B polisi, kituo kilikuwa kinaitwa hivyo. Basi kwa hiyo nikatoka mpaka Keko. Nimefika Keko, nikatoka mwenyewe, nikaenda mpaka Bunju. Huyo mtu ambaye nilikuwa nampelekea hiyo nguo, ilikuwa ni nguo ya ubatizo I think wa mtoto wake, afu anafanyia Arusha. Kwa hiyo siku ya pili yake anasafiri kwenda Arusha kwa ajili ya kwenda kujiandaa na huo ubatizo.
Mhm.
Basi kwa hiyo nikatoka nikampelekea ile nguo mpaka Bunju. Nimefika kule Bunju nguo haimtoshi. Yaani nguo haingii kabisa.
Do
Imagine kesho asubuhi anasafiri.
Na ofisi iko?
ulimpima ukumpima?
Iko Keko. Of course alinitumia vipimo, alikuwa
Asante.
Okay.
ni mama ambaye ana mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana route ya kutoka Kibaha nifuate Bunju.
Yes.
Kwa hiyo nikamwambia nenda tu kwa fundi, alafu pima
Mhm.
Pima nitumie vipimo.
hiki na hiki na hiki, yes. Akanitumia vipimo. Yaani nimeenda kule nguo haingii kabisa, imagine. Na kesho anasafiri.
Sasa
Ilikuwa mida kama ya saa 7 saa 8 mchana, Jumamosi, ilikuwa Jumamosi, yes.
mchana.
Basi sasa ni hivyo panic. Hamna namna, mteja lazima apate nguo yake. Na ule muda sio muda wa kusema atakuja mjini aanze kutafuta nguo afanye nini.
Mhm.
Na ile nguo ilikuwa na complication kidogo, sio nguo ya kumpelekea fundi yoyote akatengeneza. Na ilibidi kuna kitambaa pia kiwepo ili tuweze kufix ile nguo, ina maana tuiongeze.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka ningeenda kwa fundi mwingine nikamwelekeza akanisaidia, lakini ilibidi lazima nirudi ili nipate kile kitambaa ambacho vitambaa ambavyo nimebakisha ofisini.
Changamoto.
Tena sio ndogo.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kuwaza, yani kwa nisha panic. Kitu cha kwanza kuwaza nikabidi msimulie mama yangu, kabla mama yangu, nimekutana na 1 2 3 4 5 6. Nafanyaje? Akaniuliza uko wapi, nikamwambia niko huku Bunju. Akaniambia sasa tunafanyaje? Akaniambia naomba, of course nyumbani tuna pikipiki pia. Akaniambia sasa hebu mimi nije na pikipiki mjini. Nikamwambia hapana.
Of course waga na mkatazaga kuendesha mjini kabisa, yani waga sitakage, yani
Unaogopa usalama.
waga namkataza kabisa, mwambie sitaki kuendesha pikipiki mjini. Kwa akaniambia Nia, hakuna namna, lazima nije, kwa sababu ukisema utumie usafiri wa basi au wa kawaida itakuwa ni ngumu, hautaweza kuwahi hiyo njia huko chini na foleni, yani hivyo. Nilimkatalia kabisa, nikamwambia hapana, acha usije hapa, yani kabisa, nikamwambia hapana, usije. Anakuja kunipigia simu, ananiambia umefika wapi? Kipindi hiko mimi niko Mbezi, Mbezi ndo nakuja. Yeye tayari alikuwa ashafika darajani, Keko darajani panaitwa. Akaniambia mimi nishafika Keko darajani. Basi nikarelax, afu nikafika mpaka pale Keko, tukaenda mpaka kwa fundi. Tumefika kwa fundi, akairekebisha ile nguo, ikabidi sasa aweke na nyuzi extra ili hata ikimbana mimi nitatatua tu na kiwembe ili iweze kumfit.
Yeah.
Hiyo ilikuwa mida kama saa 10 fulani hivi. Basi sasa kutoka pale na boda Keko mpaka kuipata Bunju, imagine. Na hamna namna, weekend njia ya huku Kawe chini nakuwaga na foleni sana.
Hatari.
Yaani nakuwa na foleni sana. Alafu muda tayari ushaenda. Alafu sasa tulikuwa tunaelewa sasa, je, ikifika kule ikichelewa bado haimtoshi tunafanyaje? Basi ikabidi nipande bodaboda pale, Mangu akaendesha, tukaenda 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 mpaka Afrika na ile pale Sheli pale. Nimefika pale nimechoka.
Sasa ndo mpakiwa tena umechoka.
Dereva atasemaje
Nimefika nimechoka. Yaani unajua mimi nilikuwa sina, bora mwenzangu alikuwa na element. Mimi nilikuwa sina element. Ule upepo, macho, yaani nilikuwa tayari nishachoka. Na mimi hapa nimechoka sasa naweza kuendelea. Ananiambia hatuna namna.
Inabidi tuende.
Inabidi tu twende. Basi uamuzi akavua element akanipa mimi. Yeye akabakiwa bila element. Tukaanza safari hapo, tulishawaomba wale wa kituoni pale, tukaambia tunaomba tupaki pikipiki yetu ili twende na gari yani huko. Lakini sasa Ami akaniambia no, tufanye hivyo. Twende tuna pikipiki. Kwa hiyo ikabidi ni anipe mimi hiyo element, nikavaa mimi element, tukaendelea na safari mpaka Bunju. Tumefika polisi, nikampigia simu, tuko hapa, tukaenda kumjaribisha ile nguo. Nashukuru Mungu ilimtosha. Yaani baada ya kuifanyia marekebisho, yani at least iko kilinipa moyo, okay, tayari at least nguo imemtosha.
baada ya kuifanyia marekebisho?
Hivi sasa kwa changamoto kama hizo mteja anakuwa anaongeza gharama ya ziada au hasara inakuwa kwako?
No, nani nikwambie kitu Damaria. Mimi nimefanya kazi ya harusi karibia mwaka mzima, sijapata faida
Kwa hiyo inahitaji moyo pia.
sana. Kabla ya hapo, kabla ya kuhamia Kibaha, Ami alikuwa yuko Tabora. Mume wangu yani alikuwa yuko Tabora. Alikuwa yuko Tabora. Kwa hiyo na ndoa ndo kipindi iko changa yani. Kwa hiyo nilikuwa na mimi niko Dar, yeye yuko Tabora kikazi. Kwa hiyo kuna kipindi nilimfuata Tabora, nilikaa almost miezi 6, 7, 8. Kwa hiyo kipindi niko Tabora ilikuwa kila mwisho wa mwezi. Ilikuwa kila mwisho wa mwezi na kuja Dar. Yaani nikitumiwa oda ya nguo za harusi, kwa hiyo narudi Dar kuwashonea mabibi harusi, nawafanyia fitting na wachia nguo zao, narudi Tabora.
Tabora.
Imagine nauli ya kutoka Tabora mpaka hapa wewe ni litani. Alafu ufike huku bado umfanyie fitting mtu. Sometimes ilikuwa naendaga labda hata Serena au wapi. Yaani sehemu yoyote ile kwenye hoteli ambayo utapata washroom nzuri na mfit hivyo yani.
Tutarudi kuja kuendelea kusikiliza story zaidi ya Nia ambaye ni mbunifu wa magauni ya harusi, lakini nimekwambia atatupa story yake pia jinsi ambavyo amepita kwenye mikono tofauti ya mama la mama ambao leo atawazungumzia hapa tukiwa tunaendelea kumsherekea mama na kutambua thamani ya mama katika kuelekea kwenye kilele cha siku ya mama ambayo itakuwa ni tarehe 9 siku ya Jumapili.
Na msikilizaji wa Mama Mia, karibu sana, tukiwa tumeianza wiki mpya ya Mei 3 hii 2021. Wiki mpya, mwezi mpya, tukiwa na nguvu mpya ya kukupeleka pale ambapo unastahili kuwepo katika wiki hii na siku nyingine mbele zinazoendelea. Kama ilivyo ada, safari hii inaanza majira ya saa 4, tamati ni pale 6 kamili mchana. Tunakuwa nawe msikilizaji, unaweza kuisikiliza EastAfricaRadio kupitia www.eastafricaradio.com au ukatusikiliza kupitia TuneIn. Unaipa kweli app ya TuneIn kisha unaichagua EastAfricaRadio, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri kabisa. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio. Subscribe pale ili upate kila kinacho Kinachowekwa na ili mambo yawe mazuri zaidi bonyeza ile alama ya kengele ili taarifa mpya tu inapowekwa kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio uwe wa kwanza kuipata. Sisi pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Yusta Msowoya super presenter na mwenzangu Kinara Mariam Kitosi. Kama unavyojua mwezi wa 5 huwa unakuwa na mambo mazuri, mwezi wa 5 huwa unakuwa na mambo mengi, ila jambo moja muhimu sana linatuhusu sisi kina mama, ile siku ya mama duniani. Tumekuandalia kipi? I say mambo ni mazuri.
Mi mbona sijisikii? Sijisikii, nasikia kama niko ndani ya chungu. Yaani siku hizi unachonifanyia ni mimi.
Eka vizuri. Eka vizuri. Ni wewe.
Okay.
Umeona eh?
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Yaani kitu unachonifanyia siku hizi sijaelewa.
Hicho itakuwa unajifanyia mwenyewe.
Haya majungu na fitna humu ndani kwani vipi? Tena tumeanza mwezi mpya.
Jamani.
Haya, tumezungumzia mwezi wa 5 Lakini pia tumezungumzia kuelekea tarehe 9 siku ya mama katika maadhimisho ambayo huwa yanafanyika mwezi wa 5.
Ni kweli.
Unajua Tanzania ni moja kati ya zile nchi ambazo duniani zinaadhimisha siku ya mama kila inapofika wiki ya pili ya mwezi Mei. Unajua tunatofautiana katika kuadhimisha siku au kusherehekea siku ya mama duniani. Kwa hiyo sisi pia huwa tunasherehekea Jumapili ya pili ya mwezi Mei, na tunapoizungumzia Jumapili ya pili ya mwezi Mei ndo inanukia hivyo. Tunazungumzia wiki ijayo tu Jumapili, ndo itakuwa sherehe.
Yani ni leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Itakuwa sherehe na maadhimisho ya siku ya mama, na tunaisherekea kwa kumthamini au kumpa thamani yake mama, kukumbuka nafasi ya mama na mchango wake mkubwa ambao umetusababisha uwepo wetu duniani, sisi hapa tulipo mpaka vile ambavyo tunakwenda, ni mchango mkubwa sana wa mama unaingia hapa ndani. Bila mama usingekuwepo duniani. Yaani nafasi ya mama ni nafasi ya kipekee kabisa, na kwa kutambua hilo EastAfricaRadio pamoja na East Africa TV tukazindua kampeni yetu tukaipa jina la Mama la Mama. Mama la Mama maana yake nini? Yaani tunataka kumtunuku yule mama bora ambaye kwako wewe unaamini kwamba anastahili kuvikwa taji la mama la mama. Kitu ambacho kinafanyika ni kwamba tumekushirikisha wewe mdau wetu uweze kumpendekeza mama bora kutokana na vile ambavyo amepambana kwa ajili ya familia na malezi, amepambana kwa ajili ya kuwafikisha hapo mlipofika. Ana story fulani hivi ya kusisimua ambayo kila mtu akisikia ni story ambayo inagusa kiukweli kabisa. Inawezekana inafurahisha, inatia huzuni, inafundisha, lakini kikubwa inaleta msisimko wa kipekee. Basi mpige picha huyo mama la mama, andika story yake. Mwisho wa siku hakikisha unaweka hashtag la mama la mama EATV, alafu unatutagi pia East Africa TV pale Instagram ama Facebook. Sisi tutaona hiyo story na tutaona kama huyu mama anafaa au anastahili kuwa mama la mama, basi tutamvika taji tarehe 9 Jumapili kwa kumpatia mijizawadi kibao. Yusta, hapatoshi.
Hatari sana.
Hapatoshi.
Yaani mpaka nikasema kwani haifai tukaandika sisi stori zetu alafu zawadi tukapata sisi wenyewe.
Sasa ujue kwa sababu ni sisi tuko hapa ndani tutaambua tumejipendelea. Lakini kiukweli kabisa hata sisi tuna stories za kusisimua.
Umeona eh? Kabisa.
Na hili swala la mama la mama, Yusta, sio lazima awe mama yako. Hata kama wewe ni mama ambaye unasikiliza ama unajua kuhusiana na hiki kitu na unaona unastahili kuwa mama la mama, wewe pia jipige picha, andika story yako, weka hashtag la mama la mama EATV, alafu tutagi East Africa TV pale Instagram au Facebook, tutaona story yako na tutakufikia. Lakini ujue tu kwamba tumezindua, na kubwa, mama la mama siku hiyo atazawadiwa mambo kibao, zawadi kibao.
Ni kweli.
Mama la mama huyu atazawadiwa kiasi cha shilingi milioni 1 pesa taslim za Kitanzania na UBA Bank ambao ni wadhamini wetu.
Oho.
Na kitu kizuri ambacho naweza nikashauri kuanzia sasa hivi Yusta ni kuanza kufungua akaunti ya UBA ili uweze kuwekewa hela yako pale ambapo utaibuka kuwa mshindi au yule ambaye tutakupa zawadi hii. Unajua tena ili mchakato usiwe mrefu. Hebu fikiria Yusta, wewe ndo umetangazwa ndo mama la mama na tayari una akaunti yako UBA. Yaani kinachotokea ni kwamba mzigo unaingia faster.
Ni mzigo unaingia tu moja kwa moja.
Na kizuri ni kwamba kupitia UBA Bank unaweza ukafungua akaunti moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, hata kama unatumia kisimu cha torch, wenyewe wanaita viswaswadu.
Viswaswadu.
Hata kama una kiswaswadu unaweza ukafungua akaunti, unabonyeza tu nyota 150 nyota 70 Alama ya reli, alafu unafuata maelekezo.
Ndio.
Utapewa maelekezo, yani mchakato utaenda vile ambavyo utakupeleka mpaka utafika mwisho. Ama unaweza ukaingia Facebook tu uka search UBA Bank, ukaenda inbox, ukaandika na ukapewa maelekezo ya jinsi ya kufungua akaunti yako. Sawa, kwa hiyo utapewa milioni 1, mama la mama atazawadiwa milioni 1 kutoka UBA Bank. Mama la mama huyu bwana, tunajua mama ni jiko, Yusta, eh?
Ni kweli.
Moja kati ya sifa ya mama. Basi kuna bonge la jiko la 700,000 kutoka pale Jaden Home Store.
Yaani yote ukipika chakula kiungui.
Umenielewa sijui? 700,000 jiko, yani hebu fikiria huo mjiko ambao tunauzungumzia.
Hatari. Yaani acha. Kwa sababu yani hilo jiko pia kama unataka kuchoma nyama unachoma. Haina haja eti unapika alafu eti unaenda kukoka jiko nje ili upate kuchoma nyama. Hapana. Unaweza ukawa unapika alafu unachoma nyama hapo hapo kwenye hilo hilo jiko.
Habari ndio hiyo. Na kama haitoshi
Oh, unataka sijui kuoka keki hapo hapo kwenye hilo jiko jamani.
Na kama haitoshi Yusta, tunajua mama ni urembo, mama ni muonekano, mama ni umaridadi.
Oh. Ni kweli.
Basi kupitia hilo Atsoko wanatoa vipodozi vyenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa mama la mama.
Tafadhali, tafadhali.
Mama huyo mmoja huyo tunaenda kumtunuku huyo.
Oh. Sasa wewe vipodozi vya milioni 1 tena hapo wewe.
Tena OG. Maana tunapozungumzia Atsoko hatuzungumzii vile vya kumwaga.
Sio vile umepaka sio baada ya dakika 5 unaanza kutoka rashes. Hamna hivyo vitu.
Vipodozi OG vya milioni 1. Yaani kwamba hapo dressing table yako inajia mpaka inamwagika na vitu ambavyo vya kueleweka yani.
Original. Oh. Acha.
Sijui unanielewa Yusta?
Yaani mimi ndio maana nilitangulia kusema kwamba yani haya mambo letu tungekuwa tunayamaliza wenyewe tu humu ndani.
Kama haitoshi, mama la mama huyo siku hiyo tutamhudumia kwa kumpeleka lunch pamoja na dinner pale Levant Hotel.
Oh my God.
Siku ya shughuli sasa, siku ya tukio ambayo ndo tunaenda kumkabidhi na vitu vyake pamoja na mijizawadi mingine ambayo nitaendelea kukutajia, lakini kubwa, endelea kusikiliza EastAfricaRadio, endelea kutazama East Africa Television, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, andika story yako, story ya mama la mama ambaye unaamini huyu anastahili, alafu weka hashtag ya mama la mama EATV. Hilo ndo kubwa, usisahau. Yaani usisahau kuweka hashtag ya mama la mama EATV kwa sababu ukisahau hatutaiona story yako. Kwa hiyo fanya hivyo ili mambo yaende fresh kabisa. Mimi nina furaha sana na hili ambalo linakuja kiukweli kabisa. Yaani najiona kama mimi ndo yule mama la mama ambaye naenda kutunukiwa siku hiyo, si kwa nini?
Unachaje kufurahi Mariam? Ndio, acha tu, acha. Yaani unajua unasema maneno mengi ula vitendo.
Tuendelee na mengine. Tutaendelea kuyazungumza na kukukumbusha kuhusiana na haya.